Namba ngeni nani huyu? Mimi natapikaje ilizi mimi? Yaani ilizi kanilisha nani usiku au asubuhi au muda gani? Halo?
Halo, hongera kwa kupata mimba.
Ah, we vipi babu wewe? Acha dharau wewe mjinga nini? Unaniambia mimi nina mimba, mimi nina mimba, mimi mwanamume. Inawezekana mimi nina mimba kweli nini? Mbona naenda kutapika ilizi? Ilizi ilikuwaje? Nimelishwa na nani ilizi bibi? Nafika ndani naambiwa nina mimba. Nani tena? Nani? Wewe nani wagonga hodi? Wewe ndio uliyegonga mlango hapo? Ah, nakuuliza wewe Kinjeketile Ngwale, ndio uliyegonga geti hili? Mtoto wa nani huyu? Kaitwa na nani hapa? Mbona leo siku yangu imekuwa mbaya? Mara atapika ilizi, mara mtoto anagonga mlango. Jamani jiji, mtoto anagonga mlango bila hata hajaanza kutembea. Namba ile ile geni. Una nini huyu? Halo?
Hongera kwa kujifungua.
Eh?
Hongera kwa kujifungua.
Ah, bro. Kwani wewe nani? Unanipa hongera mimi ya kujifungua. Wewe mwenzangu nani? Mimi nimejifungua mimba nimebeba lini jamani? Mara mwanzo ananiambia wewe umepata mimba hongera. Mara ananiambia mtoto sio umeshajifungua sawa hongera. Mimi jamani nashinda kukuelewa wewe nani? Nani? Hey, sokwe. Ah, kumbe mtu. Aya. Ah, baba wala sura nguvu wewe. Ehe, unakwenda wapi?
Unapafahamu Segera?
Ah, jamani, kuna bodaboda gani asiyejua Segera? Segera si nini? Machimbo Segera wapi kwani?
Ah, na mzigo wangu hapa kifurushi cha 5G. Unatakiwa uende pale Segera. Itakuwa ni bei gani?
Almost nataka niangalie uzito kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi pikipiki zinakwenda mzani pale tani. Zinakaguliwa tani. Kwa hiyo inawezekana ikawa tani imezidi kidogo, utatoa shilingi 10,000. Nitaenda kulipia mimi kwenye tani.
Wanangu, karibuni sana jamani. Nyinyi hapa ni nyumbani, karibuni sana. Maana umekuwa muda sana jamani. Eh? Karibuni sana wanangu.
Asante mama, nashukuru sana, na mimi nitangulize kwanza samahani kwa sababu imechukua muda mrefu kidogo kufika huku, na mara zote tumekuwa tukiwasiliana kwenye simu kila siku, tumekuwa tukisema kwamba tutakuja, tutakuja. Hatimaye leo tumekuja kukuona. Kama ambavyo nilivyokuambia, hilo tatizo lingine. Kuna shida kidogo kwa mke wangu, na shida yenyewe kama ambavyo nilivyokuambia kwamba tumeenda hospitalini, anaonekana na uwezo kabisa wa kuzaa, lakini shida ni kwamba kwa kipindi chote hicho hajashika ujauzito. Tumehangaika, tumetumia dawa na dawa, lakini imekuwa ngumu sana kushika ujauzito. Sasa nikashauriana na mke wangu hapa, nikaona tuje tuzungumze na wewe mama yetu, tuangalie kama kuna tiba yoyote unaweza ukamfanyia mamangu Ama kuna uafadhali wowote ama hata kama una ushauri unaweza ukashauri mama yangu, lakini kikubwa zaidi nimekuja na mke wangu huyo hawezi kupata tiba huko nyumbani.
Sawa, ili yote ni lazima ioze mjomba, na baada ya kuoza ndo maana akaita masalo. Pesa sio tatizo.
Sio shida hiyo.
Hakikisha usianguke lodi huo.
Hauanguki. Mimi ndo naitwa nani, chagua mwendo, abida chagua mwendo ndo mie. Kwanza ukitaka unataka ipeleke box kwa mwendo gani? Unataka box iende kwa mwendo gani kaka?
Mwendo mjomba wa madoido, si unajua barabara haina rafiki.
La madoido eh? Basi sawa.
Mjomba.
Nimefika huko kaka. Nipe hela kabisa hiyo.
Hii hapa mjomba. Sasa basi, mimi huko mjomba siendi. Hii ni namba. Utakapofika huko Segera, ukimpigia huyo mchizi, nafikiri unaweza ukamkabidhi ile boksi.
Ah. Basi mimi nikajua labda tunakwenda wote, ndio maana nikarudisha kwa nyuma ili tubaishiane kwa maeneo haya.
Mjomba, wanasema hata kama ukioga mjini uendi. Nikikwambia mara mwisho kwenda mjini utashangaa. Wewe peleka mwenyewe mjomba.
Ah, basi poa mwanangu. Poa mwanangu, kwa sababu yangu ushanigea namba haina shida kaka, au sio?
Uhakika pata wewe bure mjomba.
Au sio?
Peleka mjomba.
Tunapata bure wapi? Tunatumia mafuta tu sisi. Tunasaidiana tu raia.
Atajua mwenyewe.
Shami, haina shida mwanangu, limekwisha hilo, nitampatia dawa.
Mimi niseme nashukuru sana mamangu. Kama atapata msaada nitashukuru sana. Lakini kitu kingine ningeomba nilale leo, kesho nitakapoamka niweze kurudi kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu. Mke wangu nimwache hapa, alafu akishakuwa amepona nitakuja kumchukua mamangu.
Unasema yaani wewe uondoke, mke wako mwache hapa. Nisikilize mkulima wangu, ukitaka mke wako apone itakulazimu na wewe ubaki hapa, na kama utaamua kuondoka, basi nakuomba chukua na mke wako uondoke naye.
Usijali shemeji, mamangu ndo alivyo, kwa mzoee tu, usijali. Karibuni, karibuni, hujaniletea hata zawadi.
Nimezibeba hizo zawadi, usijali.
Haya, karibu shemeji.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
He! Patikani tena. Patikani au mtandao?
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Sasa patikani vipi jamani? Nimeambiwa nilete mzigo Segera. Hapa ndo Segera. Namba nayopewa haipatikani. Ah.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Oh mawe dada wewe, muda wote unapiga mikelele tu. Unapatikana patikani vipi? Mimi nimepewa mzigo wa watu. Nimepewa mzigo wa watu niulete hapa Segera. Niko Segera unaniambia patikani vipi muda wote bwana? Unalipa milioni 100 au?
Sina muda mrefu tangu ambapo nilipofika, hivyo naomba unipe ramani ili niweze kufika hapo ulipo. Aya, sawa sawa.
Mama, nilikuwa naomba nitoke kama dakika kadhaa hivi. Kuna mtu nikazungumze naye.
Ushakuwa mwenyeji?
Hapana mama. Ni rafiki yangu. Anaishi katika mtaa huu.
Sawa. Nenda ila usichelewe. Hapa kwangu sina kawaida ya kumhifadhia mgeni chakula.
Unakuta mtu kama huyo anaongea hivyo mshahara wake 300,000. Siku zote anaongea kwenye simu za watu. Yupo wapi? Nampigia mara ya mwisho.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Bwana atapata mwenyewe mzigo wake. Nafika nao nyumbani. Pale nenda maskani, si nipeleke nyumbani. Popote pale. Tumie message huyu. Kwa nimtumie message huyu. Mwambie kabisa bwana, mzigo wako ninaumia, nimepewa na ndugu yako mwenye sura mbaya. Ukiwa free nipigie. Sema nitachoma mafuta kwenda na kurudi, kwenda kule, nirudi tena huku, baadaye mzigo akiniambia wewe niko hapa, nijichanganya simu nileka wapi, si nilienda chooni. Unakuta baadaye 10,000 upate faida, unapata hasara, maana hela ile ile yote ya mafuta. Ni bora nataka kijiweni pale naweza nikapata tao wawili watatu.
Umeniona eh? Ah, sawa. Ah.
Shunda.
Ah, niambie bwana Kimoka.
Safi, mambo vipi?
Safi, uko poa bwana Kimoka?
La, safi sana. Sasa nimefurahi sana kukutana na wewe.
Hata mimi pia nimefurahi.
Nakumbuka kipindi kile gereji.
Gereji?
Gereji. Ah.
Bwana, nimepiga spana sana kuhusiana na masuala ya gereji. Nimepiga sana spana ndugu yangu. Lakini maisha yanabadilika. Sawa sawa. Kwa sasa hivi huwezi amini, nimeachana kabisa na masuala ya gereji.
Ukatukimbia tena. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi sijahama sana kwa sababu sasa hivi na drive, kuna mzee mmoja tajiri yangu huyo. Kwa hiyo namuendesha endesha kidogo. Si unajua tena.
Aisee, umefikia hadi kwenye udereva. Hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Mimi bwana bado niko vile vile, niko pale pale. Naendelea kupiga zangu spana pale gereji uliponiacha. Na lakini nadhani sio muda mrefu nitapahama hapo gereji. Nitahamia tena upande mwingine. Nafikiria kuelekea VETA kwenda kusomea kabisa, nipate na mimi kacheti niweze kuingia barabarani.
Bila shaka kwa sababu maisha ni kupambana tu, sawa sawa.
Yaani mimi leo nilipata mteja. Mteja huyo akanipa boksi lile pale lile. Akaniambia nilipeleke Segera. Na namba za huyo mtu ambaye nakutana naye kwa Segera akanipa. Sasa nimefika Segera, kile nikipiga ile namba, naambiwa namba unayopiga haipatikani. Yule dada yule, sijui analipwa na nani mbwa yule. Kila wakati ukimpigia anakuambia namba unayopiga haipatikani.
Huyo dada huyo kaajiriwa na mzungu. Mzungu ndo kawaajiri hao madada.
Wazungu wako bichi wale.
Kama una dada naye mpeleke.
Sitaki dadangu aende kwa wazungu. Sasa nikamwa nirudi na box mpaka hapa kijiweni. Kwa sababu simpati namba nilizopewa na ubaya niliokosea kwamba yule jamaa aliniletea ile box sijachukua namba yake. Kwa hiyo mzigo uko hapo, sijui hata naufanya nini.
Tatizo elimu, we elimu una. Nakwambia kaa karibu na mimi nikupege mipango, nikupe elimu lonyoka. Sasa nisikize mimi, umzigo peleka nyumbani, kauhifadhi. Kwa sababu huyo aliyekupa namba huyo, uende kule ukamtafute apatikane. Yeye hajakupa namba. Sasa unafikiri unapeleka wapi? Peleka nyumbani kauhifadhi. Atakuja tu hapa, si ndio kijiweni, na tumwangalie siku ya leo. Mpaka kiisha hivi hivi ndio tutajua tunafanya nini.
Na bila kujituma sisi vijana, mkono kwenda kinywani utakuwa ni nadra sana.
Lakini ukiachana na hilo Shunda, nimekuja huku kama ambavyo unaofahamu. Huku ni ukweni kwangu. Nimemleta mke wangu, lakini tupo kwenye matatizo sana. Ni kwamba Tuna muda mrefu sana tangu tulipooana. Shida ni kwamba mke wangu hashiki ujauzito, na tumejaribu kuzunguka mahospitali yote. Kila tunapozunguka anapimwa, vipimo vinaonyesha kwamba uwezo wa kushika ujauzito anao.
Sawa, nimekuelewa, lakini shida ipo kwa mwanamke ama?
Haiko hivyo Shunda. Mimi pia nimepima, nimeonekana na uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke, lakini shida ni kwamba hata wao madaktari pia hawaelewi tatizo liko wapi. Kwa hiyo nilichokifikiria na nikashauriana na mke wangu, ni bora tu nimrudishe huku ukweni, nizungumze na mama mkwe aniambie, huenda hata kuna ushauri anaweza akatupa, au kama kuna tiba anaweza akatupatia.
Sawa, mendhari umekuja kwao na mama yake mzazi ndiye anamjua mwanae zaidi kwa kuwa yeye ndiye aliyemzaa. Sidhani kama kuna kitu ambacho kitapungukiwa, lakini nikazie tu ama nikukumbushe jambo kwamba Mwenyezi Mungu humpa yoyote amtakaye na si kila muombaye humpa kwa wakati.
Kisofa. Kama ulijui geto langu. Geto langu mimi ifanya kama ile. Na boksi lile pale sijui ndani kuna mzigo gani. Haya wametoboa toboa. Sikuja kudaiwa mzigo wa watu mie.
Hapo wanasema DJ walio nani? Chapa goma la Zuchu. Ani acha tamaa. Tamaa mbaya. Asa wewe ule mzigo tumekaa hapa tu haunuki. Labda kuna ndizi au samaki samaki ng'onda papa, hamna, haunuki. Panya anakula kitu kinachonukia. Peleka nyumbani, acha tamaa.
Uongo, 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 uongo ni uongo. Panya ali vitu vya kunukia peke yake. Kuna mwanajeshi mmoja alikuwa gabonyokwa kule. Katoka zake depo mwenyewe nini au sio bwana? Kavaa laba zake na miguu yake ile pale migwanda, anavua tu. Akasema ngoja nijipumzishe. Panya akaanza kuongeza miguu. Haya nataka kuniambia mguu kwa ananukia perfume.
Yes, hawavui viatu wale makomando.
Ndio maana nasema vipi? Panya anakuwa hata kinachonuka. Inawezekana mle kuna vitu vinanuka, mshasuka akaanza kudonyoa donyoa. Panya nyumbani nawajua mimi, ngoja nikacheze nao, ngoja nikacheze na akili zao.
Hivyo subira, kuna wakati inavuta heri, basi mtaweza kuyafurahia maisha hapo baadaye na mtapata mtoto.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa umefikiria kuondoka lini?
Mawazo yangu niliwaza kuondoka kesho asubuhi tu, lakini shida ni kwamba mama mkwe amenizuia, ameniambia siwezi kumwacha mke wangu hapa alafu mimi nikaondoka. Kama nataka kuondoka basi niondoke na mke wangu, na mimi siwezi kuondoka nikiwa mke wangu akiwa hajatibiwa. Lazima nisubiri mke wangu atibiwe, akipona na mimi ndo niondoke naye. Kwa hiyo bado namsubiri mke wangu apate tiba, alafu na mimi ndo niondoke naye.
Ala. Lakini pia nadhani si jambo baya. Kama hivyo ndivyo basi unaweza kuvuta subira tu. Sasa kitu chengine, tutumie wakati vizuri, twende ukapaone ninapoishi.
Shunda, unafahamu fika kwamba mi huku ni mgeni. Ukiwa mgeni katika mtaa halafu huku ni ukweni, hautakiwi kuzurura zurura, itakuwa picha mbaya hata kule nyumbani. Kwa hiyo hata hapa tupo nimeomba dakika 5 tu nije nikuone kisha nirudi. Kama kuja nyumbani kupaona nitakuja hata kesho au kesho kutwa.
Bila shaka usijali, sawa sawa. Najua ulipamisi kuja ukweni na umemisi mkwe na mashemeji pia kama wapo. Baadaye.
Sawa.